Vinavyozalishwa kwa sasa. Jamani, tumeelewana? Kulingana na vifaa sasa hivi vinavyozalishwa vya umeme, vingi vinatumia umeme wa bei nafuu. Sawa eh? Iwe pasi, iwe friji, iwe nini, zote zinaitwa energy saver. Yaani sasa hivi kuna vifaa vingi vya umeme ni energy saver. Yaani energy saver maana yake nini? Vifaa vinavyotunza umeme. Na kifaa kinachotunza umeme ina maana kinatumia umeme mdogo. Sawa jamani? Ehe. Kwa hiyo tuna majiko. Na tuna majiko sasa hivi ambayo tunayatangaza. Majiko yale yanatumia umeme mdogo sana. Kila kitu yanapika chini ya dakika 1. Sawa eh? Ehe. Mwambie baba, mwambie mama, tumefundishwa kule tununue majiko yale ambayo yanatumia umeme chini ya uniti 1. Yako madukani. Yako madukani na sisi tunayo. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo yanauzwa na umeme anatumia kidogo kwenye kupika maharage, kwenye kupika wali, kwenye kupika nini, kila kitu. Yanatumia umeme kidogo kuliko nishati yoyote. Sawa jamani?
Ndio.
Ehe, yapo. Kwa hiyo tuwaambie wanunue yale majiko, yanatumia umeme kidogo. Sawa jamani? Lakini tuna pasi, tuna friji, yani watu wasiogope kutumia umeme sasa hivi kwa sababu yanatumia umeme kidogo kuliko hata nishati nyingine zote. Sawa jamani?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo majiko hayo yanaitwa induction. Ukishasikia kitu kinaitwa induction cooker. Ehe, yani hilo jiko hata ukishika hapo juu hivi huwezi kunaswa na umeme, maanake tayari lina kama kinga. Umeona eh? Kwa hiyo ukitumia vile na umeme ni kidogo, linachemsha maharage, linachemsha, linapika wali, linapika mboga zote, linapika kila kitu. Lakini tuna pressure cooker ambazo nazo tunazo, ambazo tunazitangaza, nazo pia zinatumia umeme kidogo na zinatumia umeme nafuu na zinapika kwa muda mfupi. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo tuko nazo na nitaacha mawasiliano kwa mwalimu, kwa walimu watakao kuwa wanahitaji labda hayo majiko, wanahitaji pressure cooker hizo, basi nitaacha namba zangu za simu, watanipigia simu, nitawaelekeza mahali pa kupata ili waweze kutumia umeme wa bei nafuu. Jamani, sasa hivi serikali iko kwenye hatua hizo za kutangaza nishati safi kwa sababu mazingira yanaharibiwa sana. Mazingira yanaharibiwa na hayo majiko yamefanyiwa utafiti wa kutosha kabisa na ameonekana kabisa kweli anatumia umeme kidogo. Kwa hiyo kutumia mkaa, kutumia nini, tuna maana tunaharibu mazingira. Tukiharibu mazingira hatutapata maji, hatutapata umeme. Si mnajua hiyo eh? Tuna umeme wa maji, si ndio? Na umeme wa maji ndio tunautumia zaidi hapa Tanzania, si ndio? Ukikata miti inakuwaje? Ukikata miti inakuwaje? Maji yanakauka, si ndio? Ya, sasa kwa hiyo naomba tufanye hivyo. Nitaacha namba zangu kwa walimu, kwa wazazi watakao kuwa wanahitaji, nitawaelekeza mahali pa kupata. Sawa eh? Haya, asante.